Kweli watu wanafanya israfu. Ndugu wangu nani kakangu, nashindwa kunipa hata maji ya kunywa. Tone, tone peke yake. Sasa wewe unasema nikupe maji ya kunywa. Yaani wewe unajua hapa mjini nilipokuleta hapa mdogo wangu, kila kitu unachokuja hapo ukakikuta kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuja hapa Dar es Salaam ukae tu bwelele. Mimi hapa nafanya kazi ndio maana napata maji ya kunywa. Kwa hiyo mimi siwezi nikakupa maji ya kunywa hivi. Lazima ufanye kazi ndio upate maji ya kunywa. Ufanye kazi upate msosi. Mimi nimekuleta hapa uone Dar es Salaam jinsi ilivyo. Lakini masuala ya kujitegemea aisee, kajitegemee mwenyewe. Wewe kwani wanaokota makopo kule wanafanya hivi na hivi na hivi. Tafuta okota makopo utapata. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuja hapa Dar es Salaam ukae tu bwelele. Nasema mimi niende niokote makopo. Una taibu. Leo ukija kijijini kwetu mimi na sisi tukashindwa kukuhudumia, wewe utakuwaje? Au utatuonaje sisi? Nimekunywa maji mwindo dundo mpango mzima. Sawa bwana. Sawa kaka, mimi sio mbaya. Kama ulivyosema nitaenda niokote makopo. Lakini kaa ukijua akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Kaka yangu leo umekataa kunifaa kama hivi, unanipa maneno ya kejeli. Kaa ukijua ipo siku na yeye atakufika. Sawa tu. Hamna nini. Sasa mimi nakushangaa unajidai mwenyewe uko kwenye kibanda tu jana. Ningejua labda nilikuwa najua labda uko kwenye ofisi kubwa au frame, kumbe kibanda tu ndo unajidai. Umepata 500 basi unajidai. Tafuta na wewe. Tafuta, okota makopo utapata. So naona nimejinunulia maji yangu ya 500 hapo basi kilo kinakutoka. Tafuta. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu, ambacho wewe mwenyewe hujawahi kukiona katika maisha, labda mimi jinsi walivyonizaa wazazi wetu hukuwahi kukiona hicho kitu. Sasa mimi huwa nina miujiza. Sasa hii miujiza nataka kukwambia. Ehe, sasa hebu cheki. Ndio umefanyaje? Ee Mwenyezi Mungu, niletee chungu cha maajabu ambacho kitanipa msosi ambao nitaweza kujitegemea. Maana kakaangu ananinyima chakula. Naomba chakula. Mama, unashangaa macho yamekutoka. Ndio hivyo sasa, walionipa fani wazazi wangu na hisa hawajawahi kukwambia. Sasa hii fani nilionayo ndio inayonipa kula, ndio inayonipa kunywa. Sitegemei chochote kufanya kazi wala nini. Sasa nawe ipo siku utanikumbuka, utakuja kunipigia magoti. Watu wa kijijini ndivyo wachawi hivyo.